Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, tenda matendo mema ya kumpendeza Mungu.
Leta la pili.
Mathayo 25:31 mpaka 46. Biblia inasema Mungu Bwana yetu atakapoketi kwenye kiti chake cha hukumu, wanadamu tutasimama mbele zake na tutahukumiwa. Bwana Yesu anasema atawabagua watu kama wanavyoweza kubagua kondoo na mbuzi. Atie kwenye uzima wa milele. Anasema nalikuwa mgonjwa mkaja kuniona, nalikuwa na shida, nalikuwa na dhiki, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa na njaa mkanilisha. Watasema, Bwana, tulikufanyia nini hayo ulipowatendea mema watu wengine, unamtendea nani? Je, matendo yako yakoje mbele za Mungu? Wapate kupumzika baada ya tabu zao. Hapa kila mmoja ana tabu zake. Bwana asifiwe. Nani hana tabu? Atueleze na sisi tushangae. Unajua tabu, uwe na hela usiwe na hela, tabu ni nini? Niliwaambia hivi, kuna watu hawana hela, tabu yake ni hela. Akipata nyama leo anaweza akala hata kilo moja na robo, maana anaweza akala mara moja kwa wiki au kwa mwezi. Kuna mtu mwingine ana hela lakini ameamuliwa kula mboga za majani usiku, hakuna kula chakula, matunda tu. Yeye naye tabu yake iko hapo. Ugali anautaka, wali anautaka, lakini daktari kasema wima mwendo wa fisi. Wapo wanaume vichomi. Yaani kuna wanaume kaneno kadogo anakuwa kama lisabufa. Yaani halafu kuna wanaume hawaeleweki. Akikugombeza ukinyamaza anasema naligombeza niko kinywa tu kama namgombeza mama. Mama yako utamgombeza. Ukimjibu unanipita mdomoni, unanipanda sasa afanye nini? Yaani kuna wanaume tunachanganya wanawake. Kwanza wanaume mbegu ili yaishe mpaka aseme naomba baba fulani unisamehe. Na kuna wanaume hawana shukrani. Hata kama utafanya nini, utakuwa akija tu unaenda unamfungulia, dia nilikusubiri kula, na kazini umemtumia message nzuri nzuri, hata kujibu hajibu. Utafikiri umekosea namba. Anakuja unamsubiria, unamwandalia ka chakula kazuri, labda hata kama ni nyama finyango moja moja, wengine kwa baba zinabaki na utano. Ataenda chumbani, utamsugua na mgongoni, utapaka na mafuta, unashikashika na ndevu, hakuna unachofanya, anakuona kama takataka. Wapo wa namna hiyo. Basi endelea kuishi naye tu na kumwombea. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio msalaba wako. Na wapo hata wanawake wasio na shukurani. Bwana asifiwe. Yaani lolote unalofanya, ukija na nyama ya kidari anasema ungeleta jembe. Siku umeleta jembe anasema ungeleta maini. Umepita Kariakoo umeona kanga ya Morogoro au kitenge, umeleta cha Morogoro, ungeleta dua, ni mnataka dua nini? Dua la asili, dua la asili, ungeleta hii. Siku umeleta ile akasema ungeleta, yani changana haeleweki. Haya, twende jambo la tatu la kujiweka. La kwanza nimesema ili ufe kifo cha faida cha thamani. La kwanza liitie jina la Bwana, umwamini Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. La pili, utende matendo mema ambayo yanampendeza Mungu, na siku ya mwisho Mungu akwambie hivi, karibu ulifanya mema. Unajishughulishaje na mambo ya wengine? Tumeambiwa kwenye Agano Jipya kila mmoja asiangalie mambo yake tu na ashughulike na ya nani? Unashughulika na ya wengine kwa kiwango gani? La tatu, sasa nikimbie haraka. Uwe tayari kuhesabu gharama za kumfuata Yesu na uzifuate. Uwe tayari kuhesabu nini? Gharama. Mathayo 16. Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 24, hapo ngoja nipasome. Mathayo 16 mstari ule wa 24. Ya Mathayo 16:24 mpaka 27. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu kupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake?
Au mtu kutoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, Bwana ajitwike msalaba wake. Wakati mwingine katika swala la wokovu lazima ukubali lawama. Kama unalaumiwa kwa sababu ya imani yako, sawa. Na kuna mahala Yesu akasema hivi, ni heri kwenda mbinguni na mkono mmoja mmoja umeukata. Na alisema hivi, jicho lako likikukosesha ling'oe, mguu wako ukikukosa fanya nini? Wanaume tunavutwa kwa kuangalia. Wanaume hilo tunalikubali, tulikubali. Kuna siku moja nilishangaa hapa Dar es Salaam, tena huwa sitembeagi na kola mpaka nitakaponunua gari langu ndio nitaanza kuwa navaa kola full time ili kupunguza na mambo mengine. Sasa akapita dada mmoja, sitaki nielewe alivyokuwa Kama unajua kuna anwani zamani ulikuwa unadanganya umeumbika vya kutosha ukamalizika, wote tumemalizika. Sasa bwana mmoja akasema, akawashtua wenzake akasema, Mungu aliumba. Unaona? Akasema tu Mungu alifanya nini? Sasa hebu jiulize wewe una, halafu wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu awasaidie, ndio maana tunawasisitiza mvae kwa heshima. Yaani kuna watu wao wanahama network kwa sababu wanaume wote kwa kufanya nini? Sulemani alifikisha mpaka 1000. Unadhani wanawake 1000 ni macho tu yalikuwa, na wanaume watu tunadanganywa na macho. Yaani unaona tu watatu ile kijana akasema na mimi nafika akasema angalia Mungu aliumba. Mwingine aliambiwa alimkazia jicho mwanamke mpaka wewe unafahamu inatakasa tu macho. Vitu vya ajabu vinaendelea duniani. Ila nilishuhudia moja Mbagala. Na kwenda pale kwenye kuingia kwenye stendi pale, akapita dada moja alikuwa amevaa vibaya nusu uchi. Kijana mmoja akaja kabisa, kwa sababu nilikuwa karibu na yule dada natembea hivi na wahi usafiri, alafu dada naye yule dada alikuwa mbele. Sasa mimi ile namfikia yule dada, akaja kijana akamwambia kwamba mnafanya dhambi, mnatuingiza majaribuni, angalia sasa uliko unatuweka pagumu. Hiyo alimwambia yule kijana. Binti wala hakumjali wala hakumjibu, kaendelea tu na mambo yake. Ninachotaka kusema ni hivi ndugu zangu, Yesu alisema kuhata ukate mkono. Maana ya ulishaona wangapi wamekoseshwa na mguu wa mkono wakakata. Maana yake ni kwamba katika swala la wokovu, kama mme wako anakuwa sababu ya kukuzuia kwenda mbinguni, bora uachane naye na uimbe kwamba nimempata asiye badilika, Yesu hawezi kubadilika, mme wangu anaweza kubadilika, lakini ye. Tena ujirekodi kama anakukataa kwa sababu ya imani, jirekodi umforwardie. Hata kama atafuta ujumbe utakuwa umefika. Au kama mwanamke anakuwa sababu ya kwenda wapi? Unajua kuna wanaume wa ajabu duniani. Anaenda huko anadanganywa, anakuja sema nimeleta mganga, wote tupigwe chale, tunafanya zindiko. Sasa wewe mwanamke utasemaje? Kwamba tuliapa kanisani. Sivunji ndoa za watu. Ukweli ni hivi, unamtii mwanaume kwa mambo yanayopendana na nini? Yaliyo nje na Biblia, achana nayo. Si mlikutana meno 32? Kwani mwanaume tu akufanya usifike mbinguni au mwanamke? Si wapo wengine tu wengi ndio wanazaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hayo kwa sababu gani? Kuna wanaume wanafanya ushetani, anakwenda kwa waganga, anadanganywa, anadanganyika, analeta ushetani ndani ya nini? Halafu anasema lazima kufanya. Niliwahi kushuhudia kesi ya namna hiyo na nikamwambia hivi, ni hivi, huyu mama wakati unamuoa kumwambia hivi, mimi naendaga kwa waganga, kwa hiyo tutakuwa tunafanya, ulitakiwa kumwambia aingie, anajua. Leo unambadilikia, nikwambia mama, mimi sasa nasimama kwenye nafasi yangu, amua mambo haya, uende jehanamu kwa kumtii mume wako, mfanye ushetani wa waganga hawa, au uende ubaki peke yako uende mbinguni. Hilo mimi sikuamri, amua mwenyewe. Serious kabisa, mimi huwa sipapasi kwenye ukweli, kwa sababu iko hivi tena. Alafu wachungaji tuoneni hivi hivi, tuna shida. Kwa sababu gani? Tunapoisoma Biblia huwa inatuambia hivi, ukiwa huwaambii watu ukweli wakafa katika maovu, Damu yao itatoka mikononi mwao. Sasa jiulize, unaongoza. Kwa mfano wote hapo mngekuwa waumini wangu, halafu na wapapasa papasa tu na wahubiri tu, leteni matoleo mtabarikiwa, mnarogwa nini na nini, mnaleba haya maji sijui. Naambia, niliambiwa jana kwamba kuna mtu ana mate ya Yesu, wanatoa hela. Jamani, tuangalieni sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watakuja hata Wakristo wa uongo. Mtu analeta tu mafuta yake ya alizeti anamwambia, alafu mimi wanawashangaa jamani. Wakati mwingine hebu ngoja niwaambie, nilimwambia dada mmoja nikiwa na Tito tunatoka mahala kwenye msiba, akasema nimekanyaga mno mafuta na maji lakini sijapata mchungaji au sina imani. Nikamwambia siri yako na mwajiri, mshahara wako unazidi 500,000 hakuna. Wakati ule daladala tunalipa 400. Nikamwambia mwajiri anakupa nauli hakuna, chakula najitegemea, chakula najitegemea, nauli najitegemea, nimepanga na wazazi huna sibilisha miamala ndio mambo ya jamii kanisani unatoa sadaka na kwenye jamii kama kuna tatizo ndio. Nikamwambia sasa nunua kadaftari ka 200, mbele yaandika mapato, mshahara wako andika mapato. Akikupa mtu tu 1000 andika mapato. Ukikutana mtu ukamnunulia maji ya kandoro andika matumizi, mwisho wa mwezi linganisha. Yaani unakuta mtu anapata shilingi 500,000 na ana mke na watoto amepanga, halafu anasema kwamba nyota yako imeshikiliwa. Imeshikiliwa na kipato chako. Bwana Yesu asifiwe. Yeye huyo huyo nabii akitaka kununua gari mnalichangia ninyi mpate kwa miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Hela zinatafutwa kwa uhalali. Mungu ameweka mifumo ya watu watafute pesa. Mimi ni mchungaji. Ukija kwako sikufahamu mchungaji, niombee. Takuuliza unafanya kazi gani, tuiombee. Naamini ukuu na uweza wa Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nauza kola za wachungaji. Kama mchungaji wako imechoka tuonane. Huwa natembea na mkoba Masai kila ninakokwenda ninazo ndefu na fupi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huwa naombea shughuli yangu Mungu aifanikishe. Lakini sio tu mtu unamuombea unafanya, yani yupo tu amekaa hivi hivi, hewa hewa tu. Si ndio maana huwa nawaambia hata wasichana kwamba akija kijana kukuambia anataka kukuoa, muulize kazi yake ijulikane. Mimi kanisani kwangu ukija kuposa, ukaja kuposa kwangu, nitakuuliza kazi yako niambie. Na ukiniambia nitakufuata utaratibu, ongea na mchungaji wako aniambie. Wewe msichana anakuja tu kijana, unafanya nipo tu hapa mjini, wote tuko mjini. Yeye anaishi Manzese, wewe unaishi Kibamba. Si kuna vijana matapeli tu wanazunguka. Halafu wasichana mpo ambao hamjaolewa, kuolewa na mwanaume anayekaa tu anashinda hafanyi kazi, ni bora ubaki hivyo na matatizo yako. Sasa Bwana asifiwe. Unajua iko hivi, hakuna mji ambao ni rahisi kupata hela kama Dar es Salaam. Kwa Tanzania hii nimezunguka mikoa mingi. Kuna mji wenye mzunguko wa hela kama Dar es Salaam? Si unaenda tu unanunua hata mahindi, unaanza kuta mahindi matamu matamu, unapita nyumba kwa nyumba.
Karanga.
Karanga, vijana siku hizi kwa kabulashi viatu vina hela. Mimi siku moja nilienda posta asubuhi, nikaenda kubulashiwa, nilikuwa naingia ofisi za watu. Nilipohesabu tu pale 10,000 na kitu alipata. Kila mmoja tu cha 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 cha. Halafu wakati wa mvua wanatoka tu kwenye sole kule cha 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 kina tayari. Halafu vijana utapata fungus, nishike fungus za watu, fungus za watu, watu wanajengea nyumba, wanasomesha watoto. Wasichana mpo. Halafu wewe unakubali tu eti kwa sababu anakuhongaonga vihela, kumbe tapeli anakopa na kuiba. Hata kama anavaa vikali vinatisha, lazima ujue anafanya nini.